Nitakubariki, nitakubariki.
Amen.
Bwana akubariki na kuzidi.
Amen.
Nasema Mungu akubariki na kuzidi.
Amen.
Mungu akutukuze na kuzidi.
Amen.
Nasema Mungu akuinue na kuzidi.
Amen.
Nasema Mungu akuinue na kuzidi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Leo nitakupitisha katika misingi mingine sita. Nini nifanye niweze kutembea kwenye ukuu? Hizi ni siri za ufalme. Haleluya. Nini nifanye niweze kutembea katika ukuu? Namba moja kwa leo, gundua kusudi la kuwepo kwako. Ndio maana umeona leo tumeomba sana kwa habari za kusudi. Tusiondoke kwenye kusudi, siwepo nguvu ya kutuondoa. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaweza tu kukuinua kupitia kusudi lake. Haleluya. Ili mradi upo katika kusudi, Mungu anakuinua kupitia kusudi lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatuinua kupitia kusudi. Ni muhimu kugundua na kutembea kwenye kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Yeremia 29:11, najua mawazo nawazia ninyi na mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anazungumza kwa habari ya hatima. Ninawazia mema kuhusu hatima zenu. Kwa ili mradi utakaa katika hatima yako, mema yanakuja kwa wale wanao kwenye hatima, walio kwenye hatima yao. Yako mema yanakuja kwa wale ambao wako kwenye hatima yao. Najuaje kusudi langu? Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu.
Oh yes.
Nitasimama kwenye zamu yangu. Niangalie nini Bwana ataniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Utaona pale. Anasema niangalie Bwana anasema nini kwa habari ya kulalamika kwangu. Na ukisema mstari wa pili anasema Bwana akamjibu akamwambia, andika njozi. Andika njozi. Iwe wazi katika vibao. Alafu kuna mstari wa tatu anasema ijapokawia ingoje, maana hakika itakuja. Ili mradi uko kwenye kusudi, usione kuchelewa.
Amen.
Ili mradi uko kwenye kusudi. Yaweza kuchelewa lakini itakuja kama uko kwenye kusudi.
Amen.
Sasa Mungu anaangalia, naangalia neno langu niweze kulitimiza.
Oh yes.
Naangalia kusudi langu niweze kutimiza.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu watainuliwa katika majira.
Oh yes.
Nasema kuna mtu anainuliwa katika majira haya.
Amen.
Kuna mtu anainuka katika majira haya.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana Mithali 29:18 Biblia inasema ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Na upande wa Kiingereza inasema watu huangamia. Watu huangamia pasipo maono. Watu huangamia pasipo maono. Wewe hautaangamia katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema hautaangamia katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anaingia kwenye majira yake.
Amen.
Kuna mtu anaingia kwenye maono yake.
Amen.
Nasema uingie kwenye maono yako.
Amen.
Uingie kwenye kusudi lako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Namba 2. Nafanyaje ili niweze kutembea kwenye unabii wa kuinuliwa? Kwenye unabii wa kuinuliwa, wekeza kwenye kipawa chako. Kuna vitu ambavyo unavyo ambavyo unafanya kirahisi, vinaitwa vipawa. Haleluya. Na vipawa Mungu anaviweka viweze kutusaidia kwenye kusudi kuu. Uona mimi kusudi langu ni kufanya kazi ya Mungu, lakini kuna vipawa Mungu ameweka ndani yangu, uwezo wa kufundisha kipawa. Hebu imagine ningekuwepo hapa sijui kufundisha, alafu mimi ni mtumishi wa Mungu, ingekuwaje? Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kuwekeza kwenye vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako kama unataka kutembea kwenye ukuu. Haleluya. Wamuona mtu mwenye kipawa hata enda kwa watu wasio na cheo. Mithali sura 18 mstari 16. Mithali 18 mstari 16.
Mithali 18
Mstari 16.
Mstari wa 16.
Yes.
Biblia inasema zawadi ya mtu humpatia nafasi.
Zawadi ya mtu humpatia nafasi.
Humleta mbele ya watu wakuu.
Humleta mbele ya watu wakuu. Anapozungumza zawadi, ukienda upande wa Kiingereza maana yake ni gift. Gift ni kipawa. Kipawa kinampa mtu nafasi, kinampeleka mbele ya watu wakuu. Kipawa. Kwa ni muhimu kuwekeza kwenye kipawa chako kama unataka kutembea kwenye unabii wa ukuu. Lazima kuwekeza kwenye kipawa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna uwezo fulani ambao Mungu ameweka ndani yako, wekeza. Wekeza katika huo.
Haleluya. Haleluya. Utagundua kwamba Daudi kilichompeleka kwenye nyumba ya mfalme ni uwezo wa kupiga kinubi, kinanda. Uwezo wake kupiga kinanda. Walipotafuta mtu wa kupiga kinanda vizuri, wakasema kuna mtoto wa Yese. Kuna mtoto wa Yese. Kinanda tu kikampeleka ikulu. Na alipofika ikulu, Sauli akasema, huyu abaki na mimi. Akaombe silaha wa mfalme. Na akatuma ujumbe kwa babake, huyu mtoto abaki na mimi hapa. Huyu mtoto wako abaki na mimi hapa. Kipawa kimempeleka ikulu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukigundua una kipawa fulani ndani yako, wekeza. Wekeza kwenye hicho kipawa. Inawezekana ni uwezo tu wa kuongea na watu. Wekeza katika hicho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu fulani unakifanya vizuri, wekeza zaidi. Nenda mafunzo zaidi katika hicho unachokifanya. Haleluya. Wekeza katika kipawa chako. Hicho ndio kitakupeleka mbele ya wafalme. Haleluya. Mithali 17 mstari wa 8.
17 mstari wa 8.
Yes.
Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Kipawa ni kitu cha thamani. Kila kinachoelekea, kinapoelekea kinafanikiwa.
Oh yes.
Kigeukia huku kinafanikiwa.
Amen.
Kikienda huku kinafanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gundua kipawa chako, wekeza, hata ikiwezekana kulipa gharama kwenye hicho kipawa. Haleluya.
Amen.
Usione cha kawaida. Kitu chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako usikione cha kawaida. Wekeza. Wekeza katika hicho. Haleluya.
Amen.
Hivi unajua hata marais wa nchi wananyoa nywele, lakini sidhani kama wanaenda saluni. Sina haki. Kwamba kuna saluni fulani rais anapaki magari msafara wake aingie saluni. Sidhani. Maanake kuna watu fulani wana vipawa fulani, hawa wanaenda ikulu kwa ajili ya hiyo tu kipawa. Labda ni mwanamke, rais ni mwanamke, sidhani kama wanaenda saluni. Kuna watu fulani wana kipawa, wanapenya wanaenda ikulu. Wewe utasoma utapata degree nyingi, ili kuna mtu anaingia tu ikulu kwa ajili ya kwenda kutengeneza nywele ya mheshimiwa rais ambaye ni mwanamke. Haleluya. Ndio maana anasema kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako usikidharau. Hata kama ni kidogo, anza kuwekeza. Lipa hata gharama mafunzo, jifunze.
Amen.
Fanya vizuri zaidi. Inawezekana labda ni kushona tu nguo. Mungu amekupa uwezo wa kushona nguo.
Oh, yes.
Wekeza.
Amen.
Wekeza. Nenda mafunzo. Haleluya. Lipa gharama.
Amen.
Ukisikia kuna mtu anashona vizuri zaidi Dar es Salaam, lipa, panda Achimwene hapa, panda ndege, nenda.
Amen.
Sisi ni wafalme. Haleluya. Hata mabasi atupande ya kawaida kawaida. Haleluya.
Amen.
Pokea unabii katika jina la Yesu.
Amen.
Wekeza katika kile ambacho unacho. Kile ambacho unacho. Inawezekana hata hujasoma, hujaenda shule, lakini kuna kitu fulani unajua kukifanya vizuri sana. Asa usiishie hapo. Wekeza zaidi. Tafuta waliofanya vizuri zaidi. Jifunze kwao. Haleluya.
Amen.
Wekeza kwenye kipawa. Hicho ndo kitakuweka, kitakusogeza karibu na watu wakuu. Haleluya. Unajua hata ikulu kuna watu watakuwa wanakatakata nyasi hivi. Haleluya. Hata watu wenye hela sana wanahitaji watu kukatakata nyasi, kutengeneza maua. Hawezi kufanya vyote wenyewe. Wanahitaji watu fulani ambao wana vipawa ndani yao. Haleluya. Kipawa chako wewe ni kipi? Haleluya. Ndio ujiulize kipawa chako ni nini? Kusudi lako ni nini? Kipawa chako ni nini? Vitu gani Mungu ameweka ndani yako ambavyo vinakusaidia kwenye kusudi kuu? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe ni mwimbaji, wekeza zaidi kwenye uimbaji wako. Jaribu kuwafuata walioimba, ambao wamefanya vizuri sana. Jifunze kwao, unafanyaje wao?
Wekeza kwenye hicho kipawa chako.